Yes, bado tuko hewani, ni jana na leo ndani ya 18 tuko na mkongwe hapa Lunyamila. Edo aliuliza kwa nini wachezaji wetu viwango vyao vimeshuka tofauti na nyie masuperstar zamani hizo mnachuana na wasanii.
Tofauti na nyie wenzenu.
Sasa hivi wasanii ndo wako juu.
Edo, kwa wachezaji wazawa kushuka viwango, nadhani kwa mtazamo wangu,
Yeah.
unajua zamani Edo, kama nakumbuka, kwanza wachezaji ulikuwa ukisajiliwa, mfano tuseme kama mfano nisemee Yanga sasa, ambayo tulikuwa tunafanya, kwa sababu zamani kwanza sisi tulikuwa tuna mshahara, unajua
Umesogea, umeondoka kwenye mic eh?
yeah.
Ulikuwa una mshahara.
Tulikuwa tuna mshahara, kwa hiyo tulikuwa hela yetu tunapata ni geti ya collection.
Collection.
Kwa hiyo sasa ili upate hela lazima ushinde. Ili upate hela lazima ushinde, kwamba asilimia ile ukishaona wanyama wamejaa uwanjani pale, kwa lazima ile hamasa wenyewe kwa wenyewe mhamasishane ili mshinde ili muweze kupata hela. Kwa hiyo ndio maana ulikuwa unaona asilimia kubwa viwango vyetu vilikuwa huwezi kushuka, ni miaka 10 huko vile. Sasa kwa sasa hivi kinachochangia zaidi nadhani wachezaji wa sasa hivi vitu vingi viko proper sana, kwamba ni rahisi kuvipata, sio? Ya, ni rahisi kuvipata. Kwa hiyo hata ile mfano nasema wachezaji, mfano naenda Yanga, asilimia kubwa wengi hawaoni kwamba ili nicheze lazima nijitolee, sio? Na nijitume ili niweze kuwa kwenye first 11 au niweze kukaa Yanga miaka 4, 5, 10. Kila asilimia kubwa leo anakuja baada ya miaka 2 hayupo. Sasa ya na uhakika.
Kwa sababu ana uhakika na mshahara wake mwisho wa mwezi.
Sasa ni vitu ambavyo ndio maana nimekuja huko kwamba leo tungeweza kuweka maforena wasije, timu zetu zisingekuwa na viwango hivi ambavyo tunaviona sasa hivi, kwa sababu ule ushindani ungekosekana sana, kwa sababu mimi sinapata, kwa nini nijiumizishe zaidi ya.
Yeah. Jitesi.
Lakini angalia sasa hivi uwekezaji umekuwa mkubwa, wachezaji leo akina Azizi wanakuja hapa na wanampa challenge nani?
Mudathiri.
Muda Fei,
Feitoto.
Yeah.
umeona akina Kibu lazima, umeona hata juzi Kibu Saligoma kusaini, kwa nini? Anajua thamani leo kajitumaje nani Simba pale.
Simba.
Unaona sasa vitu kama vile zamani vilikuwa vingi. Edo, mimi ili niwe nipate hela nijitume ili tajiri aje, maana sisi hatuna mshahara. Kwa hiyo angalia zamani ukicheza vizuri mtu anakuambia njoo ofisini, ndio asilimia kubwa ulikuwa unaweza kusurvive, sio? Sasa vitu kama hivi sasa hizi vile havipo. Una contact nzuri, una mshahara mzuri, ukisaini unakuwa na free nzuri.
Yeah.
Kwa vitu kama vile nadhani vinawadumaza sana wachezaji. Lakini ombi langu, mpira ni mchezo mfupi sana, kwa sababu leo ukizembea baada ya miaka 5 hutakuwepo kwenye mpira.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeondoka.
Yeah.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.